Kiteto oye! Nyosha mkono kwa Dr. Samia, nyosha mkono kwa Dr. Samia. Dr. Samia oye! Wataweza? Nani kama CCM? Nani kama wazazi? Ng'ara CCM, ng'ara! Kuna watu wanajitokeza tokeza na maneno ya shombo kwamba bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Sisi tunasema haya niliyoyataja sio mabadiliko. Haya yanayohusu elimu, maji, afya sio mabadiliko. Wanataka mabadiliko gani yafanywe katika nchi? Mabadiliko ni maisha ya watu, afya za watu, elimu ya watoto wetu, barabara zetu, kilimo chetu. Hayo ndio mabadiliko ya kweli yanayohusu maisha ya watu. Wao wanataka mabadiliko ya vyeo. Kwa hiyo nataka niwakumbushe Watanzania na niwakumbushe watani zetu, mabadiliko kwenye maisha ya Watanzania yamefanywa na ni makubwa sana, haijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu. Watanzania wanayo kila sababu ya kumwamini Dr. Samia. Ameweza, ametekeleza. Watanzania wanayo kila sababu ya kukiamini Chama cha Mapinduzi. Na wenzetu hawa wasitafute sababu za kukimbia uwanjani kuweka mpira kwa pani. Wameanza kutafuta sababu za kukimbia mapambano ya 2025. Kwa sababu ilani tumeitekeleza, tumehudumia Watanzania, na rais amefanya kazi kubwa. Hata ile miradi ya kitaifa ya kimkakati, ndege ameendelea kununua, viwanja vya ndege ameendelea kujenga, madaraja yameendelea kujengwa, SGR, wale waliosogea Dodoma wanajua sasa hivi treni Dar es Salaam Dodoma, treni ya umeme imekwisha kuanza. Hawana la kusema. Sisi tunawaambia wasitafute sababu ya kukimbia uchaguzi. Twende kwenye uchaguzi na tutakwenda, tutawacharaza vibaya sana. CCM oye! Nia tunayo, uwezo tunao, sababu za kushinda uchaguzi tunazo, na tutawapiga. Kwa hiyo niwaombe kina Tundu Lissu wasitafute sababu ya kukimbia uchaguzi, waje kwenye uchaguzi. Maana kila uchaguzi ukikaribia, wenzetu wanatafuta visingizio vya kususa. Oh, mabadiliko. Mabadiliko gani? Mabadiliko ni afya zenu. Mabadiliko ni wakulima kupata pembejeo. Mabadiliko watoto wetu wanaokwenda vyuo vikuu wapate mkopo. Mabadiliko ni wagonjwa wapate matibabu. Kina mama wajawazito wakajifungue salama. Hayo ni mabadiliko, sio mabadiliko? Rais Samia amefanya, hajafanya? Wanataka nini tena? Niwaombe wana Kiteto, tuendelee kumuunga mkono rais wetu, tuendelee kukiunga mkono chama chetu, na tujiandae kwa ajili ya uchaguzi. Muda ukifika, mkutano mkuu umeshawaletea wagombea tayari, tunamalizia taratibu za tume ya uchaguzi tu. Lakini mgombea mteule wa CCM Dr. Samia, mgombea mwenza mnamjua Dr. Emmanuel Nchimbi, piga makofi kwake. Na Zanzibar tulishamaliza shughuli, Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hawa ndio watakaoongoza mapambano ya kutafuta dola kupitia Chama cha Mapinduzi. Tuwaunge mkono, tujiandae, kila mmoja ajipange kwa nafasi yake, twende tukafanye uchaguzi. Haya mabadiliko wanayoyataja ndugu zetu tayari rais amekwisha kufanya kwenye maisha ya watu, na CCM inaendelea kuyafanya kwenye maisha ya watu. Nataka niwahakikishie, hata kama wanataka refa atoke Chadema, kama hujajipanga hujajipanga tu. Hata uletee tume ya uchaguzi ambayo Mwenyezi Mungu ataishusha kutoka mbinguni, kama hukujiandaa na uchaguzi, tutakupiga tu. Na nitawapa mfano mmoja wa mwisho. Tulikuwa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji. Katika idadi ya wagombea wote nchi nzima, wapinzani waliweza kusimamisha wagombea 39% tu. Sasa wewe kama tunaenda kwenye serikali za mitaa na vijiji, Uwezo wa kusimamisha wagombea kwenye kila nafasi huna. Utapata wapi uwezo wa kushinda?
Hakuna.
Utamlaumu CCM akishinda? Hata tume ya uchaguzi iwe ni kamati kuu ya Chadema, utashindaje? Katika nafasi zote za vijiji na vitongoji hawajafikisha 40% wapinzani wote kusimamisha wagombea. Hawana hata uwezo wa kusimamisha wagombea.
Hawana.
Leo wanasema watashinda. Watashinda uchaguzi upi?
Hakuna.
CCM ndio chama pekee kimesimamisha wagombea kuanzia nafasi za wajumbe kwenda nafasi za vitongoji, nafasi za vijiji mpaka nafasi za mitaa.
Bila mbambamba.
Yaani hata ile mitaa, wenye viti wa mitaa, mitaa siko mjini, hawajaweza kufikisha 80% ya kusimamisha wagombea.
Hamna.
Hawawezi kushinda uchaguzi. Kwa hiyo wanachokifanya ni kutafuta visingizio vya kuweka mpira kwa pani na kukimbia, kwa sababu hawajajipanga. Sisi tunawaambia wasikimbie uwanja, tuingie mpaka dakika 90 ili tuwapige, mchezo unoge. Maana mchezo ili unoge lazima uwe na mshindani wako. Tunawataka Chadema uwanjani wasiweke mpira kwa pani. Uwezo wa kushinda tunao, sababu za kushinda tunazo, nia ya kushinda tunayo, na inshallah tutashinda uchaguzi mkuu 2020.